Loki nimeacha. Loki ipo chini. Salamu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa hapa Masjid Madinatul Munawwara Mloganzila inayotambulika kwa majina mbili, kuanzia leo hii hatutaki kumsikia mtu yeyote anakuja kuswalisha hapa, liwalo na liwe. Jana Hussein Lema alikuja hapa akadai kwamba wanakuja kufunga msikiti. Yale tuliyoyaongea tulikuwa tunasoma hali ya hewa, mazingira yapoje, na kama nilivyotangulia kusema kwamba hakuna mamlaka ya kunisimamisha hapa kwa kuwa sio wao ndio walioniweka hapa. Kama niliwaambia walimu wenzangu wa madrasa na wanafunzi wangu kuwa ikiwa wao wapo hapa wawapishe waswalishe. Tulikuwa nataka kuwasoma nani na nani yumo katika hili, sio kwamba tulikuwa tumewaogopa, hapana. Hivyo yeyote atayeswalisha tena hapa atakuwa anakuja kututaka shari. Jana baada ya kupigiwa simu nikiwa shambani, nilianza process moja kwa moja. Nilimpigia mkuu wa serikali ya mtaa hapa kumjuza kwamba lolote litalofanyika hapa wawe wanaelewa. Aliniomba niende ofisini kwao leo ili watu waitwe, lakini kutokana na yale ambayo yalikuwa yamejiri tayari kuhusiana na umoja wa misikiti ya hapa Kibamba, nitajizuia kwenda ili watu waitwe, bali nitaenda nitaongea naye kwamba swala hili lipo katika jopo la misikiti ya Kibamba. Jana hiyo hiyo nilimpigia simu kiongozi wa misikiti hiyo ya Kibamba kwamba lolote litalofanyika hapa wale walioyaanzisha watabeba masuhulia. Liwalo na liwe, niwepo hapa nisiwepo hapa, asipite mtu yeyote kuswalisha. Sijui mnanielewa Mbaraka?
Ndio.
Asipite mtu yeyote kuswalisha. Hivi naongea na rekodi, na jana nilimrekodi mkuu wa serikali ya mtaa, nimeweka YouTube ili kila mmoja asikie mazungumzo nilivyozungumza. Nilimrekodi kiongozi wa misikiti 7 ili kila mmoja asikilize niliyoyaongea na yeye. Na hivi leo na rekodi nikiwa WhatsApp hii na imo ndani ya grupu ya Kibamba, kwa kuwa waliokuwa hawapo hapa wasipate taarifa kutoka kwa mtu mwingine.
Wapate taarifa kunipitia mimi kupitia grupu hili. Hivyo kati ya waliokuweko hapa, akiwa ana mwenziwe katika wenye kuanzisha hapa vurugu, amtumie sauti hii apate kuelewa. Juzi hapa asubuhi nilimwashiria Kilua kwamba liwalo litakuwa juzi. Kama hakutoa taarifa kwa wenziwe, basi yeye ndio aliyeamua hivyo. Ama yale aliyoyaleta hapa Hussein Lema, tulikuwa tunasoma. Hussein Lema ni opportunist. Kwa hiyo tulikuwa tunamsoma sababu yeye anaenda na upepo. Mzabzabu baada dhalik, anaenda na upepo. Kwa hiyo tuliahidi yale tuliyokuwa tumeyazungumza tukiwa twasoma Hussein Lema na wengineo. Nani katika hili yumo? Mimi Alkhidhri Yusuf Seve, taarifa hizi nazitoa liwalo na liwe. Hii itaenda YouTube baada ya saa moja tu, natumai itakuwa imeshafika YouTube. Kila mwenye kutaka kuisikia aisikie. Kama kuna mwenye kutaka shari, nilimwambia Kilua juzi kwamba shari anaweza kaianzisha yeyote. Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa salamun ala man ittaba alhuda. Shukran.